Zao nyingine.
Kwanza usajili waliofanya Azam kutoka Yanga ni wa Bangala, ila kocha mwenda wazimu. Kocha huyu wa Azam akifika Nyerere Day niite mbwa.
Na mluzi tutakuwa tunakupigia namna hiyo. Haya, leo sasa nyinyi mna shughuli yenu kubwa hapa. Maxi Day. Leo nimeambiwa ni birthday ya Max Nzengeli. Na kuna mtu mmoja wa Simba alikuwa ananiambia huyu Max sisi tulimkataa, ndio maana akaenda kwa watani. Kweli kwanza kwa taratibu taratibu kwanza, usio na hasira. Kwanza kweli watani walimkataa huyu faili lake, wakasema sisi tunataka Ngoma. Ndio maana wakamchukua Ngoma kwa namna yoyote kwa sababu ndio walikuwa wanamtaka.
Unajua nikwambie kitu kimoja kizuri sana.
Max walimtaka. Niambie.
Yaani kitu chochote kizuri hakiwezi kaenda sehemu nyingine tofauti na Yanga. Yaani chochote kile kizuri hakiwezi kwenda sehemu nyingine yoyote tofauti na Yanga. Vizuri vyote vinatua Yanga.
Ah, kwa hiyo chama nyinyi mnavyomsajili kila mwaka kila mwaka kumbe wala sio kitu kizuri.
Yule pale anaombaga promo. Chama no.
Clatous Chama.
Sikiliza nikwambie. Sasa wewe unataka mimi nifufue makaburi. Chama alikuwa hana mkataba.
No. Mtihani.
Chama alikuwa hana mkataba.
Asingeweza kukaa nchi bila mkataba.
Nisikilize nikwambie kwa jina lilikuwepo, lakini kule kwa madunduka kule mkataba alikuwa hana.
Sheria za nchi zinambana.
Kwa yule pale yule unajua alimleta Babla.
Ah, Chama ni mchezaji wa Babra.
Ni mchezaji wa Babla, alikuwa sio mchezaji wa timu.
Okay.
Na ndio maana kocha alimkataa.
Okay.
Lakini baada ya kumkataa kocha ikabidi wafanyeje, watu wapite njia za panya ili arudi kwenye mfumo.
Okay.
Lakini yule pale alikuwa ni out.
Okay.
Sasa baada ya kuona kwamba hana mkataba, kwa nini walimwacha Dar es Salaam?
Alikuwa anadai maslahi yake.
Ndio maana nakwambia alikuwa hana mkataba, alikuwa anataka mkataba uandikwe.
Si ndio Yanga anamtaka.
Ndio maana kwamba sikiliza, ndio maana akaja, sikiliza nikwambie, hatujamtaka yule pale, ndio maana akaja kwetu
Yanga anasema kwamba mnamtaka, ndio maana akaka katikati ya maslahi. Jezi namba 6 zilikuwa imewekwa Chama kule.
sio ya yule pale bwana. Sasa sasa ya Skudu.
Ah, namba 6 ilikuwa ya Ngoma eh? Ilikuwa ya Ngoma bwana.
Jezi namba 6 ya Skudu bwana.
Huyu Makodobela.
Wewe unajua Skudu si ndo anavaa namba 6.
Alafu inasemekana kocha mkubali yule.
Yule pale baada ya kuona vile ndo akasema bwana jamani, naombeni mnipige promo ili wanipe mkataba huu aniongeze na hela. Si unajua Manara anaga dogo. Dakika chache tu watu wameanza kuhaha, anaingilia huku anatokea huku, wanaingilia huku anatokea huku, wanaingilia huku anatokea huku. Jamani hivi anaenda Yanga kweli? Lakini kumbe siri ya chini chini ilikuwa siri ya kapeti pale, kwa hiyo tunajua sisi.
Kwa hiyo ina maana kwamba Chama hakuwahi kutajwa na Yanga moja, lakini mbili umeniambia wachezaji wazuri wote wapo Yanga, si ndio? Wanasema Ngoma walimchukua kwenu, mlikuwa mshamwandikia kila kitu mpaka hoteli ambayo alitakiwa afikie mlikuwa mshamwandalia, lakini unyama mwingi wakamkwiba.
Nikwambia kitu kimoja, ndio maana nimekuambia kitu kizuri kinakuja wapi? Yaani uongozi wa Yanga, Engineer Hersi Said huwa anaga mbambamba. Mchezaji anakuja Bongo hapa, anakuja Tanzania kashasajiliwa. Mchezaji anayekuja kwa ajili ya kuja kusema asajiliwe huku, huyu hapa ilikuwa ni propaganda tu. Shida ya Yanga ni moja.
Na sasa shida ya Yanga hii.
Shida ya Yanga ni moja. Wanaweza kumhitaji mchezaji alafu hana hata mpango naye.
Yaani hiyo kitaalamu inaitwaje hiyo?
Yaani inaitwa kwamba funika kombe mwanadamu apite.
Na ndio kitaalamu na
Inaitwa hivyo. Yaani kwamba wanamhitaji mchezaji lakini hawana time naye. Sasa wewe naomba nikwambie kitu kimoja. Ulikuwa unamsikia kwamba Ngoma ndo anasemwa, amekuja kusajiliwa Ngoma. Ulikuwa unamsikia Zingela anasemwa?
Zingine sishakwambia kwamba Simba walikuwa faili lake wanalo mapema, walikuwa na faili majina mawili, wana jina la Ngoma na Maxi. Wakaona huyu Maxi hapana, sisi tunachukua hii Ngoma.
Hebu nisikilize. Huyo Singeli alikuwa kwenye profile la Yanga, ulikuwa unamsikia wakimsema?
Sikuwahi kumsikia wakimsema.
Ndio maana nakwambia kwamba kitu kimoja kwamba Yanga ukiona wanamsajili mchezaji ujue tayari yani yuko kwao kasha saini kila kitu, akija Yanga atashamaliza kila kitu. Na ndio maana wanakuaga wana mbambamba. Mchezaji yote anayekuja hapa anataka kuja kufanya majaribio ili tumuone kama anaweza.
Ah, kumbe hii taarifa kwamba Skudu kidogo Gamondi hajamkubali sana, na hii ikawaje?
Hamna mchezaji ambaye Gamondi hajamkubali. Kwanza katika mchezaji ambaye ni pendwa kwa Gamondi ni Skudu. Sema Azam alitaka kutumizia mapema, ila yule pale angekuwepo siku ya tarehe ile wangeita maji mma.
Yaani siku ya mtani mngemuua.
Yaani wangeita maji mma.
Kweli kwa mpira ule bwana anaonekana bisho sana.
Wakati anaondoka walikuwa wanasema kwamba oh sijui nini kocha hamtaki sijui na nini. Jana mmemuona mjamuona?
Tumemuona jana.
Ndio maana mkaambiwa kwamba msiwe mnatoa taarifa za uongo, muwe mnapiga picha ambayo ni official. Msipige picha kwa nyuma na muona mtu anatembea kama Skudu nasema Skudu. Hapana.
Yule
Tunamtaka mtu original. Kwa sababu nikisema nipe picha ambayo alikuwa anaenda airport, unaweza ukanipa
sisi tunazo waandishi, ndio tulimpiga picha sisi.
ya mgongo.
Ya mbele kila kitu, clip mpanda ingia Lokoma TV YouTube utaona hapo. Mpaka kwenye ndege watu wanaye.
Kwa hiyo ulipanda hadi ndege leo Asasi umekuja pazuri.
Leo sasa anakufa ngapi hapa? Cheko lako.
Yaani ni kwamba Asasi kwamba tumemkosa kosa. Tumemkosa kosa. Yaani asipokula saba huyu mwenda wa
Ahmed Ally amezungumza mpaka kwenye mbele ya mashabiki wa wanachama mashabiki pale Buza akisema kwamba tulimkwiba.
Nikwambie kitu.
Anakuja tukamuona, wanashangaa, tukakwapua tukapita naye.
Hivyo ni mchezaji. Nikuulize kitu. Hivi ni kweli kabisa mchezaji anaibiwa? Kabisa kabisa kabisa. Yaani mchezaji ambaye analipwa mshahara, ambaye umeenda kumwekea oda ya kwamba tumefanya mazungumzo, tutakuwa tunakulipa sign fee hii kiasi hiki. Unatoka kule unafika airport unaibiwa. Wewe mchezaji kweli au gunia tu limebebwa limemwagwa airport pale? Hivi kweli?
Inawezekana.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja kuhusiana na labda watu wanavyomsikiliza Ahmed Ally.
Niambie.
Ahmed Ally mimi ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu, naweza nikamwambia kitu kimoja. Kuna muda mwingine hawa mashabiki wa Simba walishaitwa mambumbumbu. Kwa hiyo mimi sishangai wewe kuwafanya bado kuendelea kuwa mambumbumbu. Yeye Ahmed Ally anatembea na njia ya mbumbumbu, unajua. Nyie hamjui. Mimi nawaeleza leo waandishi wa habari. Ahmed Ally anatembea na njia aliyoisema mzee Aden Rage. Nyinyi ni mambumbumbu. Kwa hiyo yule dogo ana akili alivyoibeba ile anatembea nao mle mle kwenye mambumbumbu. Hawa si mambumbumbu. Mbumbu unajua ni mtu ambaye hamnazo kabisa. Bora mtu itwe chizi. Chizi unatibika unajua. Mimi nakueleza kweli, chizi unamtibu, anatibika, anapona. Mbumbumbu ni wa kuzaliwa, hauna kitu, hauwezi kutibika tena maishani mwako. Kwa hiyo wewe hata nikikukwambia, nikikudanganya na kudanganya tu, wewe ni mbumbumbu.
Ah, kumbe ngoma hakuwahi kuwa na plan na Yanga hata siku moja.
Hivi wewe Yanga imeleta wachezaji wangapi? Kwa nini hawakuibiwa airport bwana?
Wanasema hadi Ulaya Baba Tovo aliibiwa na Ferguson akitoka Spurs anaenda kwingine, Ferguson akamchukua pale Heathrow Airport akapeleka United.
Okay, basi ni hivi.
Wanasema Mikel Obi alikuwa anakwenda zake Man U, watu wa Chelsea wakamkwiba.
Sasa mimi sawa, mimi nikueleze kitu kimoja.
Arjen Robben, wanajua watu wengi hadi kina Benzema huko.
Tuongee, no, tusiongee kiushabiki, tuongee ni reality. Vitu vingine tunaongea kishabiki. Si ndio? Tuongee ni reality. Sisi tunachotaka, kwa sababu mtu akiibiwa, akifika airport sana anarekodiwa.
Kabisa.
Si ndio? Anarekodiwa, wanambeba, wanamleta, wanapelekwa mpaka sehemu husika. Tunataka watutolee video waliomrekodi ngoma ndo ametua, alafu wanamchukua wanaenda naye kwenda kusign contract pale kwao. Sijui ni Msimbazi, sijui ni wapi, watajua. Sisi tunataka hicho tu. Hata nyinyi waandishi mwe mna akili.
Kwa uthibitisho.
Waulizeni, tunataka uthibitisho. Si nyinyi mlimuiba Ndombo Ngoma? Hata simu siku hizi zina rekodi. Ingekuwa tuna visimu vya vitochi vyetu tungesema hamna kumbukumbu. Nyinyi si mlimchukua airport. Tunaomba video ambao nyinyi sasa ndo Ngoma kashuka papo. Alafu watu waenda papo nyinyi mkampitisha ile njia chochoro papo papo fasta fasta tunaona mnaondoka. Turekodieni kama mlivyomrekodi huyu dogo anaitwa nani? Huyu dogo huyu namba 6 wetu huyu.
Skudu Makudubela akiwa anaondoka.
Skudu alivyorekodiwa kwa kuibia ibia yule. Hata ngoma alikuwa anatakiwa rekodi, hata ngoma atakuwa karekodiwa kwa kuibia ibia. Basi watuonyeshe hata nyinyi, mbona na nyinyi waandishi wa habari mnakuwa kama wale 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 wa wenye jina lao, au niwaite hivyo?
Na ndio maana sisi tunakuuliza, na ndio maana sisi tunakuhoji wewe kwamba Skudu amerudi hajarudi?
Kwa nini hamko hamuhoji? Mimi mnanihoji sio mtu wao. Mimi ndio nasema sasa, si nyinyi mlienda kwa kuibia ibia mkasema kasafiri ndo kashatimua.
Skudu amerudi. Amerejea.